Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As-sunjab. As-sunjabu huwa hayawanun ala haddi al-yarbu' wa akbaru min al-fa'ri. Sha'ruhu fi ghayati an-nu'umah, yuttakhadhu min jildihi al-fira' yalbasuhu al-mutanaimun, wa huwa shadidu al-hiyal. Idha absara al-insan صعد الشجرة العالية وفيها يأوي ومنها يأكل، وهو كثير في بلاد صقالية والترك وحتى تنزانيا في بعض المناطق. ومزاجه حار رطب لسرعة حركته عن حركة الإنسان، وحكمه الحل لأنه من الطيبات. وقال بتحريمه القاضي من الحنابلة، واستدل الجمهور على حله بأنه يشبه اليربوع. ومتى تردد بين الإباحة والتحريم غلبت الإباحة لأنها الأصل. وإذا زكي السنجاب زكاة شرعية جاز لبس فرائه، وإن خنق ثم دبغ جلده لم يطهر شعره على الأصح كسائر جلود الميتة، لأن الشعر لا يتأثر بالدباغ. وقيل يطهر الشعر تبعا للجلد، وهي رواية الجيزي عن الشافعي. ولم ينقل عنه في المهذب سوى هذه المسألة. ولحمه يطعم للمجنون يزول جنونه، وإذا أكل صاحب الأمراض السوداوية ينفعه. قيل في المفردات: أسخان السنجاب قليل، لأن الأغلب على مزاج حيوانه كثرة الرطوبة وقلة الحرارة لاغتذائه بالفواكه، ولذلك يصلح لبسه للمحرورين والشباب لأنه يسخن إسخانا معتدلا. والله أعلم. Komba. Komba huyo ni mnyama ambaye aliyokuwa kiasi cha ndezi na ni mkubwa kuliko panya, na manyoya yake yapo katika kikomo cha ulaini. Hutengenezwa kutokana na ngozi yake nguo wanazivaa wenye maisha mazuri. Naye huyo komba nao ni wengi katika mji wa Siqalia na Uturuki, na hata
Punguza mbwembwe, tuliza akili. Naye ni mwingi wa hila ama mbinu.
naye ni mkubwa wa hila. Akimuona wanadamu anapanda katika mti mrefu, na katika mti huo analala na anakula kutoka katika mti huo. Nao ni wengi katika mji wa Siqalia, Uturuki na hata Tanzania katika baadhi ya maeneo. Na hali ya mpandanisho wake wa kitabia na maumbile ni joto, umaji, kwa ajili ya uharaka wa mitukutiko yake kuepukana na mitukutiko ya binadamu. Na hukumu yake ni halali kwa sababu yeye ni katika vitu vizuri. Amesema kwa uharamu wake mwanachuoni wa Kihambali, na limechukua dalili kwa uhalamu wake kundi kubwa la, na limechukua dalili kwa uhalali wake kundi kubwa la wanachuoni kwa kwamba yeye anafanana na ndezi. Na wakati atakapozingazinga kati ya uhalali na uharamu, unashinda uhalali kwa sababu huo ndio asili. Na komba atakapochinjwa chinjo la kisheria, kumefaa kuivaa nguo yenye kutengenezwa kwa ngozi yake.
Na iwapo amenyongwa kisha ikadibaghiwa ngozi yake, hayakusafika manyoya yake, juu ya sahihi mno ya kauli, kama mfano wa baki ya ngozi za mifumo mingine, kwa sababu manyoya hayaathiriki kwa kudibaghiwa. Na pamesemwa yanatoharika manyoya kwa kuifuata ngozi, nayo hiyo ni riwaya ya Jaiziyi kutoka kwa Shafi'i, na wala hayajanukuliwa kutoka kwake katika Muhadhabi yasiyokuwa masala haya. Na nyama ya komba hulishwa mwenda wazimu, huondoka wenda wazimu wake. Na atakapokula nyama ya komba mwenye magonjwa ya ngozi inamfaa. Pamesemwa katika Mufradati, joto la komba ni chache kwa sababu lenye kushinda juu ya mpandanisho wa hali na tabia ya unyama wake ni umajimaji mwingi na uchache wa joto, kwa sababu ya kula kwake matunda. Na kwa sababu hiyo kuna kuwa vizuri kuivaa nguo yenye kutengenezwa kwa ngozi ya komba kwa wenye kupatwa na joto na vijana, na kwa vijana. Kwa sababu hiyo inafua joto la kati na kati. Hadha, assalamu alaikum wal afu wa minkum.